Mheshimiwa dadangu Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utawala Bora, Waheshimiwa Makatibu Wakuu wote, viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi la kwangu hapa ni kusalimia, lakini nafahamu saa 8 mchana Ofisi ya Rais TAMISEMI tutakutana na wakurugenzi wote kupeana mikakati, kutafasiri ile hotuba yako ya kina, jinsi gani tunafanya katika kazi yetu hii ambayo umetukabidhi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi sio mtoa hotuba, lakini kama ulivyorejea pale mwanzo ni kwamba hata mimi tokea asubuhi nilipofika katika sura hizi ambapo jukumu langu kubwa lilikuwa ni kutembea kila kijiji, kila wilaya toka uliponiteua, sura hizi naona zinatosha, tutaenda kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu ofisi yetu ni ofisi ya mchaka mchaka. Nitaka niwape mfano mmoja, ni kwamba juzi shule ya Lindi imeungua, nimepata simu kutoka kwa viongozi wangu, nimefika Lindi, tumefanya kazi na vijana wanaenda kuripoti. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba serikali hii ya awamu ya tano haihitaji utaratibu wa jambo limetokea kuchelewa kulifanyia kazi. Imani yangu kubwa ni kwamba tutashirikiana vya kutosha katika kazi yetu hii ambayo tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa moyo wake wote, na mimi imani yangu ni kwamba ni kweli tutaenda kutimiza yale matakwa ya wananchi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ni Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo akitoa yake machache kwa wakurugenzi hao wateule, akiwataka kufanya kazi na ameonyesha imani yake kwao. Na sasa anainuka Waziri wa Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki.
Hassan makamu wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jafo, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, majiji pamoja na miji. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza hapa nisimame kwanza kushukuru kama ambaye umenipa dhamana ya kusimamia watumishi wa umma, na hawa mbele yako wakiwa pia ni watumishi wa umma ambao wamepewa mamlaka makubwa. Niseme tunashukuru sana kupitia wewe pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uteuzi huu ulioufanya. Kwa hakika sisi ambao tunasimamia masuala mazima ya management ya watumishi wa umma kwa kweli tumefarijika. Na niseme tu kwamba kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, tutafanya kazi kwa karibu sana. Moja ambayo naomba kusisitiza zaidi, kama unajiona huna uhakika na unachokifanya, tafadhali tunaomba tufanye mashauriano. Lakini pili, tunaomba sana tuzingatie mamlaka yetu. Tujitahidi kwa kadri inavyowezekana kusoma sheria, tusome kanuni mbalimbali, tusome taratibu mbalimbali haswa za utumishi wa umma. Katika mamlaka mbalimbali tunayotekeleza, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunazingatia mamlaka yetu. Lakini zaidi pia, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtakuwa ni maafisa masuhuli kuifahamu vema sheria ya manunuzi ya umma. Tumepitisha sheria mpya, imefanyiwa marekebisho. Ni vema mkaifahamu kwa kina. Ukiona hamuelewi vizuri, mfanye mashauriano muweze kuelimishwa. Lakini Mheshimiwa Rais, katika eneo kubwa ambalo umekuwa ukilisimamia na umekuwa ukitoa maagizo ya mara kwa mara, swala la usimamizi na kuondoa watumishi hewa. Jana nilikuwa mkoa wa Tanga, wana watumishi 22,675. Na kwa tafiti zangu mbalimbali ambazo nazifanya na kwa uzoefu wa management ya utumishi wa umma duniani kote, katika nchi ambazo zinakabiliwa na watumishi hewa, mara nyingi katika workforce yako haipungui 10%. Inawezekana kwa Tanzania ikawa sivyo. Sasa tujiulize, tuna watumishi 561,000. 10% yake ni ngapi? Ni 56,000. Inawezekana kwa Tanzania isiwe case hiyo. Kwa ni vema tukapambana. Tumeshaondoa watumishi 12,246 hadi mwisho wa mwezi Mei, na bado tunaendelea kuondoa kwa kasi kubwa. Wote tunafahamu, tumeshatoa maelekezo na Mheshimiwa Rais alilisemea vizuri sana. Tunaendelea kuangalia uondoaji huu ndani ya miezi miwili. Itakapofika mwezi wa 8 tutaweza kupima. Masuala mengi katika utumishi wa umma tumeyasimamisha. Ajira mbalimbali tumezihairisha kwa muda. Ni lazima tuweze kujua tuna watumishi wa aina gani katika wage bill yetu. Haiwezekani tunalipa zaidi ya 50%, 51% ya mapato yetu ya ndani kwa ajili ya mishahara, Lakini unajikuta zingine zinaenda kuliwa na mchwa, watu ambao si waaminifu. Kwa tunaomba sana tujitahidi, na hili liwe ni zoezi lenu kubwa. Watumishi wengi ambao ni watumishi hewa wako katika serikali za mitaa, zaidi ya 90% wako katika serikali za mitaa. Kwa hiyo ni jukumu lenu kubwa kuweza kulisimamia. Lakini zaidi ya yote, Mheshimiwa Rais, wengi ni watoro. Katika sisi kupitia watumishi hewa katika orodha ambayo tumeletewa na waheshimiwa wakuu wa mikoa, watumishi wengi hewa, wengi wao ni watoro. Na unajiuliza, Mheshimiwa Rais, aliyepewa jukumu lake la kusimamia uwepo wa watumishi alikuwa akifanya kazi gani? Kwa niseme tu kwamba kwa kweli tutakuja kukuletea Mheshimiwa Rais orodha hii itakapokamilika, na tumesema maafisa utumishi wote ambao wako katika halmashauri zenu hatutawaacha. Tumesema kweli lazima fedha zirudi, lakini kila afisa utumishi ambaye tumemuidhinisha kutumia mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara ni lazima naye aweze kuona mkono wa sheria. Kesi mbalimbali, mfano kama Tanga, mashauri kama 50 yameshafikishwa polisi na tunaendelea kufanya hivyo. Tuseme tu kwamba serikali hii haina mchezo, na Mheshimiwa Rais ni kuhakikishia kwamba hatutakuangusha, lakini zaidi tunaomba sana maafisa elimu, waratibu elimu kata na wengineo wote katika ngazi hizo waweze kufanya wajibu wao. Unakuta katika kata moja shule ya kata ni moja tu. Unajiuliza mratibu huyu wa elimu anafanya kazi gani? Endapo katika mwezi mzima hajaweza kwenda kutembelea na kufanya ukaguzi katika shule yake, kwa kweli inatupa mashaka kama kweli anastahili kuendelea kuwa mratibu wa elimu kata. Kwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais na viongozi wamelivyoelekeza, tunaomba kwa kweli mkatekeleze wajibu wenu ipasavyo, na tunaomba tuendelee kushirikiana kwa kadri inavyowezekana mpaka hapo tutakapomaliza zoezi hili. Zaidi ya yote, tutaendelea kushirikiana katika mafunzo ya maadili katika utumishi wa umma, na ni imani yangu kwamba mtaweza kupitishwa vizuri sana na Secretariat na mtaweza kuzingatia yote. Mheshimiwa Rais, nikushukuru, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima hii na muda huu ambao umenipatia, na kushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, kabla tujaenda kwenye ratiba yetu ya mwisho ya kupiga picha, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wote ambao wamekuja kwenye tukio hili, lakini pia kwa namna ya pekee naomba niwashukuru waandishi wa habari wote ambao wamekuja, vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, waandishi hao wanakuja ukiwaita baada ya dakika 10 wako Ikulu. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana sana. Nawapongeza zaidi shirika letu la utangazaji TBC na Azam TV, wanarusha matangazo haya live tena kwa uzalendo mkubwa. Tunawashukuru sana sana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uliyasema yale ambayo mara nyingi yanatuchefua kwenye mitandao yanatumika kwenye mtandao, naomba kwa ruhusa yako nitumie nafasi hii kuambia Watanzania kwamba tunayo tovuti ya Ikulu na zipo tovuti za wizara. Mkipata jambo nendeni kule. Ya Ikulu ni www.ikulu.go.tz. Masuala yanayohusu Ikulu yako pale, ukiliona mle ni la uhakika. Nje hapo kama linakupa ukakasi, aliposema Mheshimiwa Rais ni hivyo hivyo, achana nalo. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais, na baada ya ratiba hii naomba sasa twende kwenye picha, na picha yetu ya kwanza itakuwa ya wale wakuu wa wilaya watatu ambao hawakuwepo kwenye ile kundi la wakuu wa wilaya walioshiriki kwenye kiapo cha uadilifu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na wengine kama nilivyowataja kwenye makundi yetu, tuelekee pale nje tuokoe muda, kwa sababu mara baada ya ratiba hiyo tunaendelea na ratiba nyingine za mafunzo. Tunaomba wakurugenzi wa mkoa wa Mara wabaki humu ndani, kuna maelekezo kidogo.